Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo. Sisi sio milima, tutakutana. Sisi ni people, lazima tuonane. Kauli hii ambayo aliimba Alikiba pamoja na Marioo kwenye official song ambayo inakwenda kwa jina la Sumu inathibitisha ama inadhihirika leo baada ya Fiston Kalala Mayele, Bull Striker wengi walikuwa wanapenda kumuita hivyo, mwamba kweli kweli, ambaye aliondoka na magoli 17 na kuwa MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania ambayo inakwenda kwa jina la NBC Premier League. Mwamba kweli kweli ambaye alikuwa anafunga, mwamba ambaye alikuwa anaisaidia The Young Africans Sports Club kwenye nyakati ngumu. Leo bana Young African wakifanya mazoezi ya mwisho mwisho pale Rwanda Kigali, walifanikiwa kukutana na timu ambayo anaichezea Fiston Kalala Mayele, ni Pyramids. Kwa hiyo walifanikiwa kukutana na walipiga stori mbili tatu. Kubwa zaidi Fiston Kalala Mayele aliweza kuwasalimia mashabiki wa Young Africans Sports Club. Kama unavyojua mashabiki wa Yanga wamekwenda wengi sana Rwanda Kigali. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele alifanikiwa kukutana na mashabiki wale wa Young Africans Sports Club na still bado wanamkubali, wanamuappreciate na waliweka utani kidogo wa kutetema kama unavyoona kwenye video hapo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kidogo limekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamelifurahia, hususan mashabiki wa Young Africans Sports Club. Sisi sio milima, lazima tukutane. Sisi ni people, lazima tukutane bwana. Hizi tulikuwa tunakupenyezea kupitia meza yetu ya michezo. Bye bye, mpaka wakati mwingine, endelea kuenjoy Sumu ya Ali Kiba pamoja na Marioo. Sisi ni people, lazima tuonane. Sisi si milima. Kwa hiyo kama sisi kama sio milima, basi lazima tuonane kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo usije ukanifanyia jambo baya ukadhani pengine umewini ama hatutaonana. Sisi ni binadamu bwana, lazima tukutane. Mpaka wakati mwingine nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoruka hapa Dollars TV. Asante sana, mpaka wakati mwingine.